Yes, ni kutoka hapa katika uwanja wa KMC Complex, ikiwa leo ni namba zilizobarikiwa 2806 nikiwa na maana ya tarehe 28 mwezi wa 6 2026. Wananchi Young Africans wapo hapa kibarua dhidi ya TRA United katika mbio za ubingwa wa ligi kuu NBC msimu huu. Kule Meja Jenerali Isamuhyo ni mnyama Simba ambaye naye yupo katika mbio, anaweza kuangalia kama anaweza akajinasua ama akapata pointi ambazo zitamsogeza basi kwa ajili ya kuchukua ubingwa msimu huu. Matokeo ya ushindi wa Simba yeye kwa bingwa yanategemeana zaidi na matokeo ya Young Africans. Vile vile kwa Yanga pia matokeo yake ambayo atayapata hapa yatategemea kule na nini ambacho mnyama amekifanya. Mimi ni 255 K, nyuma kamera ni Luke de Pablo na hii ni Mpenja TV. Hadi wakati mwingine.
Kwa kweli,
Ngoja tuone.
Nimekuja kuicheza na hii inachezeka leo.
Ahmed Ally mdogo wake amekuja kwa kasi, nafasi anaitaka. Bila watu wa Simba kuingilia kati, watakuja kushtukia huyu ni yuko ni digital manager.
Nasemaje? Mimi nisikie vizuri.
Sasa huyu mbona kama kaja kwenye jambo letu?
Nisikize. Mimi nimekuja kwenye jambo lao, sawa?
Chiko nakuita ndugu yangu, kwa hii speed ya huyu mtoto muda wote kibarua kimeota nyasi. Chiko, narudia tena, Chiko ndugu yangu, kwa hii speed huyu mtoto
Kwamba familia imeamua.
Nisikilize vizuri.
kibarua kinaota nyasi. Chiko.
Nisikilize vizuri, sawa? Mimi hii mechi, sawa?
Sasa hivi ameanza kuipiga hadi picha, anataka kuuliza kibarua cha Rabi.
Hii mechi, sawa?
Kweli?
Hii mechi sisi tumeicheza, sawa?
Tobi, jiangalie hiyo mic utapokonywa.
Wenyewe mmecheza.
Sisi ndio maana unaniona hapa mwenezi.
Mmecheza vipi?
Sasa ndo tulia.
Kaanza kujipa uenezi.
Kwanza wamejichanganya.
Bwana mwenezi wa Simba
Kaanza kujipa mwenezi.
Sawa?
Anazidi kusogea huyu.
Subiri. Umesikia?
chagulia
Anazidi kusogea, kaanza kwenye uenezi.
Mwenezi, sikiza kwanza. Hii mechi sisi tushaicheza, sawa? Na leo hii tupo hapa, sawa? Tupo hapa. Leo hii TRA anashinda.
Kaka, umekuja kishabiki au kuna kaka yako akakwambia umove taratibu?
TRA subiri. TRA anashinda. Wewe sasa wewe ndio uendi kishabiki, wewe unaenda kitaalabu.
Kaka yake akamwambia jisogeze, ongea na media.
Huyu subiri kwanza. Umesikia?
Unapozidi
mwenezi wa Simba.
Umesikia? Wewe sasa unachokifanya wewe unaongea taarabu, uongei mpira.
kusogea mimi nakuwa rahisi kukutetea. Kaka yake anamwambia nakuwa rahisi mimi kukutetea, jisogeze uonekane. Leo muonekana Mpenja, kesho muonekana Ava, kesho kutwa muonekana PM.
Umesikia? Hapo sasa wewe, hapo sasa hapo wewe ndo unakosea sasa.
Wewe unamuona kama unamuona
Hapo uzungumzi mpira.
Bwana, mechi wewe umekuja kuzichezaje?
Sasa hilo ndo swala la kimpira. Sawa. Ukiniona mimi nimefika hapa, sawa? Na mazingira yenyewe jinsi yalivyo. Leo hii mchana kweupe, kwanza wamejichanganya kupita hiyo. Nimekupa kodi.
Hiyo ikutakiwa hawakutakiwa kupita.
Watapita kufanya nini hapa? Wangezunguka sawa, lakini wako hapa.
Bana mapema mnanyolewa.
Leo
namuona kama
leo
Yaani akiondoka Ahmed Ally kumbe anakuja mwingine, kazi hiyo.
leo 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 hii mnaisha. Umesikia? Leo hii wanaisha ndugu yangu. Umeona nimeacha kwanza kushangilia kule Meja Isamuhyo, nimekuja huku. Nimekuja kwa kazi maalum na utaona.
Hiyo kazi umetumwa na nani?
Mimi nataka ubingwa. Wao sio wameshaungana vikoba. Sasa mimi nafuata hapa hapa kikoba, nimekifuata hapa hapa. Nakuja kuharibu leo hapa. Dakika 90 TRA anachukua ubingwa.
Jamani Mpenja, nyie mmekuja na mic.
Tena anachukua bingwa leo?
TRA anakuja kuharibu hapo.
Mpenja mmekuja na mic uwanja wa KMC. Kwa nini hamkwenda Meja Isamuhyo?
Wapo kule hii brand kubwa.
Wapo. Kuna vijana kule.
Kama unajua wapo, kwa nini huyu asiende kujua huko Meja Isamuhyo? Hii ni mic.
Anasema ametumwa.
Mimi nimekuja kucheza mechi zao.
Hii ni mic ambayo imekuja kwetu sisi wana Yanga. Alafu nikuibie siri.
Wewe subiri, wewe subiri, wewe umekuja mwana Yanga. Wewe umekuja kwa mtu mmoja.
Mpenja, mnachokifanya na media nyingine, mna misuse resources. Mnaenda kuripoti nini kwenye mechi ya Simba? Simba washamaliza ligi, wale ni washindi wa pili. Nyie mnatakiwa kamera zenu zote na mic zenu zije kwenye mechi za Yanga.
Lakini bado nyinyi hamjatangazwa kama mabingwa kile.
Unataka tutajitangaza leo hapa.
Mnajitangaza wenyewe.
Leo hawezi kuwa bingwa.
Na mimi nichukue tu nafasi hii kuwaomba bodi ya ligi, TFF na kamati zao wasiingie hasara. Nimesikia wana mpango wa kuandaa sehemu zote sherehe za ubingwa. Hiyo hasara wanaoitumia itawakosi. Msimu jana wametengeneza t-shirt za Simba bingwa, limewadodea. Msimu huu nawashauri bodi ya ligi, TFF na mamlaka zote, haina haja ya kuandaa sherehe za ubingwa Meja Isamuhyo wala KMC Complex. Waandae pale pale jeshini. Humu wanaharibu mabati, wanaharibu matisheti yao. Yaani eti just Hashim anaenda kuprint na wao t-shirt. Wasiandae sherehe sehemu mbili, waandae sherehe sehemu ambapo Yanga atakuwa anacheza mechi ya mwisho. Yanga bingwa. Huko kwingine kujitia hasara, nawaambia kabisa.
Bwana Kevoni, kama mkishinda mechi mbili mnakuwa mabingwa na utaratibu wenu ushazoeleka mambo ya supu. Pengine hamjamisi kufanya kitu cha tofauti msimu huu.
Sasa hiyo supu, ili utamu wa supu uje, Singida leo ashinde.
Kwamba hata mkichukua ubingwa
Singida akishinda sisi tunakunywa supu leo leo.
Singida hashindi. Mpe mic.
TRA anafungwa, Singida ana draw, Yanga bingwa.
kwamba ngoma inaishia hapa hapa.
TRA anafungwa, Singida ana draw, Yanga bingwa.
Sikia. Sikia. Wewe leo unafungwa.
Yaani hawa msimu huu, nisikilize kwanza.
Nisikize vizuri. Nisikize basi, nisikize.
Msimu huu makombe yenu wenyewe ni Abiola.
Tunamaliza nisikize vizuri.
Ya mama kombe gani bwana?
Unaijua Abiola Cup? Muungano, Mapinduzi, FA, yani hizo Abiola, lakini champion wa nchi hii.
Haya, subiri. Yaani kombe ambao anakupa rais. Huyu yuko sawa sawa kweli huyu?
Sasa kwani mechi ya mashabiki wa Simba na Yanga rais alishindwa kuja? Alikuwa na majukumu mengi angekuja.
Rais gani? Yupi?
Swala kwanza, Simba akiwepo rais tu uwanjani hawashindi.
Wichi?
Akiwepo tu rais uwanjani na wasije wakajichanganya. Na ndugu zangu, lazima tuongee wa Mpenja TV. Hawa watu kuna namna wanaitengeneza scenario ya nchi hii ionekane ni mbaya. Kwa nini swala linalokuja la swala la muungano, swala la Zanzibar, Simba wanakuwa watu wa kukaidi? Walikaidi fainali ya CAF. Wakakaidi Yanga sisi kupeleka mechi ya kwanza ile ya mkondo wa kwanza kwenye ligi Zanzibar. Sasa hizi naona kila mtu wa Simba analia kwa nini fainali imeenda Pemba. Kwani hizi sio sehemu za Tanzania? Simba kuna namna wanataka kuharibu mambo yetu ya Tanzania bara, Tanzania visiwani. Mbona Yanga tunacheza kila siku Zanzibar? Naona sijui nani ya Mzalamu analia Pemba ni mbali. Sijui yule Kisugu anasema sijui kwa nini fainali imepelekwa Pemba. Pemba ni sehemu ya Tanzania, waende wakacheze, waache kutugawa. Wazanzibari wako Simba, wako Yanga. Kwa hiyo ukisema kwa nini fainali imeenda Pemba, Simba wa Pemba waangalie wapi fainali?
Mpenja.
Azam wa Pemba waangalie wapi fainali?
Bwana Kevo, tukirudi kwenye mchezo huu, kwa kuna namna yote yenyewe mnamuogopa bwana Chobwedo?
Yaani Yanga taasisi kubwa kama hii,
Amekuwa akitaka.
Basi ongea taratibu.
wachezaji 11.
Ongea taratibu basi, ongea taratibu, ongea taratibu.
Huyo
Amekuuliza kuhusu Chobwedo, taratibu, taratibu.
Chobwedo mimi namjua kuliko huyo anavyomjua.
Sawa, wewe sio meneja yake.
Hebu muelezee
Huyu kaja kumuona Chobwedo katikati tu hapa.
Wewe si ndo meneja yake?
Sasa mimi Chobwedo namjua Chobwedo tokea yuko TMA. Anacheza na kina Nangu.
Kwa subiri, leo hii, make leo hii ataonesha makali yale ya Chobwedo. Kwa maana hiyo.
Sasa sisi hatuna michezo hiyo. Kama nyinyi mkicheza na Chobwedo mnampa hela asionyeshe ukali.
Kwa maana hiyo. Kwa maana hiyo.
Sisi Yanga tuna imani katika fair competition.
Nisikize vizuri. Leo hii mpira dakika 90.
Chobwedo anaweza akawaka, lakini mwisho wa siku Yanga anachukua alama tatu.
Mpira dakika 90.
Sio Chama alifunga goli lake lile, lakini bado Yanga tukachukua alama.
Nisikilize, mpira dakika 90. Sawa eh? Leo hii Yanga. Hii iweke vizuri. Leo hii Yanga hawashindi. Sio draw tu, yani hawashindi.
Huyu kaja kimkakati. Mimi namwambia kila siku anawinda nafasi ya kaka yake.
wewe hicho kitu umekifahamu vipi bwana?
Yale maana.
Umeona nini wewe? Yanga katika uwanja wa KMC katika kumbukumbu hawajawahi kupata hata sare.
Tuli. Ndio nakwambiaje,
Nashukuru. Mpe takwimu.
leo hii utaona maajabu ya dunia.
Sasa nakwambia Chobwedo wa Shamri Abeid Kaluta Arusha na Chobwedo wa nje ya Shamri Abeid Kaluta. Kuna Chobwe na Chobwedo. Wa nje ya Arusha ni Chobwe, wa ndani ya Arusha ndo Chobwedo. Kwa hiyo leo kama unamtegemea Chobwedo, ni bora hata ukamtegemea Tibandeke, ukamtegemea mtu kama yule nani, Nathiri Kombo, mchezaji mzuri. Unamtegemea Chobwedo, unajua Chobwedo leo anakabwa na nani?
Anakabana nani bwana?
Captain Nondo Mwamnyeto.
Amewaka.
Anafunga anakaba, unadadeki.
Mwambie yule wa kujifunga na leo si atasusa mtu.
Sasa Kijiri hajajifunga kiwa Simba.
Inawezekana mtu atasusa leo.
Chasambi hajajifunga kiwa Simba.
Kunawezekana kuna mtu leo atasusa leo.
Bana huyu.
Kunawezekana mtu leo atasusa leo.
Haya.
Bwana nyie Kevo, kuna namna yote mnayombea matokeo ya upande wa pili kwa maana ya Simba Sports?
Sasa hakuna dua mbaya kwenye mpira kama kumuombea mpinzani. Sisi Yanga tunashinda zetu mbili tunakuwa mabingwa. Je, wao wakishinda zao mbili?
Wenyewe mnawatakia kila la heri washinde au?
Na hamna ubingwa unaonoga.
Ana hiyo jeuri. Ana hiyo jeuri.
Yaani siombei mabaya, lakini kama Mungu angeweza kututenganisha ubingwa kwa magoli, wangeumia majamaa sana. Yaani kuna namna sitaki Yanga apoteze alama kwenye hizi mechi mbili, lakini kama kuna namna Mungu angesema hawa watu wapoteze ubingwa kwa tofauti ya magoli, ingependeza vibaya, ingependeza vibaya mno.
Kama ingenoga.
Iwaume, yani waume tena tofauti ya goli moja. Yaani kwamba Yanga ana magoli 50, Simba ana magoli 49.
Mpenja. Kauli inabakia pale pale. Leo hii huyu bwana hashindi na hizo mbio zake anazozipigia kelele leo ndo hazitotimia.
Haya, nenda jeshini.
Mpira dakika 90, niko hapa.
Sikia, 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 sikia.
Mimi nipo hapa na tiketi nayo.
Kama utafanikiwa kwenda jeshini, naomba usisahau kwenda kupita pale kwenye jumba letu la maajabu kuomba hata maji ya kunywa.
Tunakaa wote.
Una kiu bwana mdogo.
Ndio.
Maneno unayatupa sana. Pita kwenye jumba la maajabu, omba wakupe hata maji.
Mpenja, muda na wakati utasema.
Bwana, shukrani sana.
Mpenja na kazi zake ashakwambia shukrani, nenda.
Ndio nakwambiaje, muda na wakati utasema.